Sijui maneno anazungumza. Kwa hiyo niombe viongozi wa Yanga. Rais wa Yanga anaitwa si bwana nani yule? Anaitwa nani yule jamani wa habari? Engineer Hersi. Wewe ndio rais wa Yanga. Niongee na wewe mimi kama mtumishi wa Mungu, nabii wa Bwana, niliyetoa tamko wa kuivusha timu ya Yanga. Niseme hivi, wewe ndio rais. Sadaka ambayo sasa mtowe, hamtowi kwenye mifuko yenu wala mishahara yenu, ni ile inayotoka kwenye fedha za Mheshimiwa Rais. Sitaki za mfukoni mwenu, hii inayotoka. Sasa kama hata pesa ambayo Mheshimiwa Rais anaitoa kwenu kama baraka na mnashindwa kutoa sadaka, kweli inakuwaje hapo? Kwa hiyo naomba niseme na wadai milioni 2 ya South Africa. Niliwapa magoli mawili na nilitabiri mawili mbele ya stendi ya Mbezi, wananchi wakaona, wakasikia na mkapokea ushindi. Lakini hamjatoa sadaka mpaka leo. Na niliwaambia kabisa kila goli moja kwenye milioni 10, milioni 1 ni kwa ajili ya dhaka, sadaka ya shukrani. Kwa hiyo nataka niwaambie ukweli. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo. Mimi nzuri na nitoe onyo kwa wachambuzi kuanzia leo hii tarehe 25 ya mwezi wa 5 2023. Leo tarehe 5, tarehe 25 tarehe sogawanyika. Lazima muelewe. Na Yanga wamefanya press yao leo tarehe 25 kabla ya kufanya mimi hapa siku togawanyika. Lakini neno la Mungu ndio hapa ushindi wa kufanya vyema, na ndio sababu nahitaji sadaka. Na ninataka mjue kwamba hakuna kitu duniani kinachojiendesha bila Mungu. Na msiwaaminishe wa Tanzania kwamba mpira ni wa shetani. Mpira sio shetani, ni michezo mizuri yenye baraka. Hata kula ni shetani, unapozidisha si ni dhambi? Sababu ulafi si ni dhambi? Hata mpira ukiwa shabiki wa kupindukia inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo niwaagize viongozi wa Yanga, viongozi yote. Yaani sasa hivi sitaki shabiki. Sitaki shabiki yoyote kuleta sadaka kwa ajili ya nini? Ya timu ya kwa ajili ya ile nataka ile South Africa. Msipolipa South Africa, hebu nipeni maji hayo. Nataka ninawe. Nitakuwa na wanawa. Fungulia maji hayo. Haiwezekani. Kwa hiyo mimi nitakuwa na wanawa. Hivi viwaya vyenu hivi leo ngoja nivitoe tu. Sababu ni ndefu. Iko hivi. Mimi nitakuwa nimwagilizia hapa. Nitakuwa na nawa. Ninainawa timu ya Yanga msipoleta hiyo shilingi milioni 2 ya magoli mawili ya South Africa. Ili mnapo tarehe 28 nataka niwape tamko tarehe 27. Namna gani utashinda, namna gani itakuwa hiyo mechi. Umeona? Kwa msipoleta today kabla hiyo mechi, mimi sihusiki na majanga yote ambayo yatakuta bila safari. Nataka mjue kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji wa taifa, nabii. Ninachokifanya sibahatishi. Sibahatishi. Na ndio maana naita vyombo vya habari kutoa unabii. Naita vyombo vya habari kutoa unabii. Sizungumzie chumbani kwangu, wao mimi si kama watu wengine. Wasubiri Yanga kishinda na watokea mimi nitabiri siku fulani. Mimi nazungumza kabla. Leo tarehe 25 ya mwezi wa ngapi? Ya mwezi wa 5 2023. Kwa hiyo niwaagize viongozi wa Yanga. Sitaki baadaye tutane uchawi. Mimi sio mchawi, mimi ni mchungaji wa taifa. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameamua kuweka challenge kuwapa motisha. Kwenye ile motisha mnashindwa nini kutoa milioni 1? Hata kama wote mmeshindwa kufanya, wote kwa mjafanya. Zaidi ile fedha ambayo nilimwagiza Ally Kamwe na Manara atoe. Ndio akanipa ofisini kwao pale. Tarehe 30 mwezi uliopita. Ndio alinipa pale ofisini kwao ile. Hiyo baada ya kunipa nikaruhusu wafanyaje sasa waweza kuingia nini nusu finali. Na nilizungumza pale na waingiza leo nusu finali. Na waliingia. Wakacheza timu za Afrika, nikamwambia leo mnagonga mbili huku na mnagonga kule mbili. Na ikawezekana. Kwa nini msione thamani yangu hii? Mmekaa tu na baadhi ya wapotoshaji mitandao ya kijamii. Hey, wanakata clip. Lakini today msiingie kwenye mechi tarehe 28 kama hamjatumia sadaka. Kwa kama hizo laki milioni 2 mmeshindwa kutoa, je, hizo milioni ngapi ngapi mtatoa kwa goli? Sababu naweza kupa magoli matano ngagonga. Wala ambao wanaosema kwamba wana nguvu nyinyi, tunaoweza kuwafunga kama miguu yao. Tunaoweza kukamata macho yao wasione mpira. Iwe ni Mwarabu, iwe ni Mhindi, ni Msomali, mmecheza naye pale. Hiyo nguvu ninayo, uwezo ninao. Kwa lazima sasa kama hii milioni 2 imeshindwa kutoa na sio za kwenu na mmepata zote zote Mheshimiwa Rais. Je, hizi ambazo milioni 20 zinatoka kwa goli moja? Tuheshimiane. Tuheshimiane na mniheshimu. Mimi ni mchungaji wa taifa Nabii Mikaya. Ninapiga magoti mweni, magoti yangu mpaka Yameota sugu. Magoti yangu mpaka yameota sugu. Na bahati yangu haikunjuki. Magoti yameota sugu. Ninapiga magoti na mleni masaa matatu. Hivi masaa matatu naombea Yanga ipate ushindi. Alafu tulipotoa sadaka. Kwa Mheshimiwa Rais wa timu ya Yanga, Engineer, kwa nahitaji sadaka hii kabla tarehe 28. Na mnikabidhi mbele za watu au mbele ya vyombo vya habari. Mmempata vizuri na mnikabidhi. Na kama mtatuma pote mbali. Kwa hiyo mambo yafanyike na yathibitike. Kwa kusema hayo niseme tena. Niwaonye. Kwanza nimpongeze Mo Dewji. Mo Dewji ndio rais wa Simba, si ndio?
Rais
Rais wa heshima. Huyu Mo Dewji amekuwa ni muungwana. Alipongeza timu yake imefanya vizuri. Hii vidamba vidamba hivi. Mnaongea vitu gani vikipuzi kama hivyo? Mnaongea vitu gani? Kwa nataka niwaambie hasa wachambuzi nyinyi wa Bongo, acheni upumbavu, acheni ujinga, simameni na mnene mazuri juu ya timu ya nini? Ya timu ya Yanga. Mmesimama hawatoboi. Acheni mambo ya kishirikina hayo. Kutoboa Yanga lazima watoboe. Lakini jambo la msingi lazima ili watoboe sasa ile sadaka ya mpatanishi. Na kama mtu niamini jambo hili haina shida. Pesa za kwenu si za kwangu. Kwa mkiona ni mnastahili toeni, mkiona haiwezekani kwa mnaongea uongo acheni. Mkiona Yanga mnastahili kutoa ile milioni 2 ya South Africa ya ile timu ambayo inawapa ushindi sadaka, kama mtatoa toeni, kama mtakataa acheni. Sio lazima, ni za kwenu, mtazamisha za kwenu. Na kwa sababu mkitoa hizi ndio hizi kwa milioni 20 tatajia magoli ya kushinda, kwamba mtashinda magoli mangapi, goli la kwanza, goli la pili mangapi, au mtafungwa au itakuwaje? Mimi ndio mwenye majibu, na majibu hayo nataka niwape tarehe ngapi? Niwape tarehe 27 kabla mechi. Kwa leo tarehe 25 na siku mbili na kujifikiria. Kwa kusema hayo, naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo. Ninawapenda sana na wafili love sana. I love you.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.